Ezekiel Akwana is warming the coaching seat at Sofapaka while the club waits for former Mathare United coach Francis Kimanzi, who is away in Netherlands for further studies. However, the club has had one of the highest coaches turnover, and Kimanzi will be inheriting a side that is low in morale.
Atmosphere iko mbaya vile, but enyewe kuna pressure kiasi because we must perform this year. Vile nimekuambia, we must perform, nothing short than that.
Sofapaka insists that Sam Ssimbwa's playing system was the main undoing for Sofapaka last season, and the team is preparing to reclaim back their lost glory.
Sam Ssimbwa alipokuja alikuja na style yake tofauti, na alikuja vile alipokuja na style yake tofauti, alikuwa anatumia pia tofauti, yani alikuja na style tofauti na formation alikuwa anatumia ile formation alipata. So unapata hizo vitu mbili zilikuwa zinapatana. Mimi na Kimanzi tumesomea vision moja, sisi wote ni wa Dutch vision. Unaona, so kitu tunafanya na ile Kimanzi anakuwa Kimanzi akija tu ni kuendelesha na kuongeza mingi ile ametoka kusoma. Hakuna vile ati itagongana kama hiyo ilikuwa juu. Sam Ssimbwa yeye ni wa German vision DFB, sisi ni wa Dutch vision.
In their quest to claim 4 trophies this season, they have recruited a striker from Congo and dead ball specialist Titus Mulama from KCB, Francis Ouma, who featured in the Portuguese league, and Thika United's Abdul Latif, as well as former AFC Leopards James Orundu. 7 players have been dropped from the side, among them Nigeria's import Abbas Akinyemi, Lawrence Tumba, Ivan Sondera, Abdi Simba, as well as on loan Alan Wanga, who has joined the Vietnamese league.
Sofapaka ni timu kubwa na ni timu ambapo kila mchezaji anataka kucheza. So wale wachezaji waliongea na coach na mimi ni coach na mdosi kama wanaweza pata pale pengine pa kwenda kucheza, at least juu ndio waonekane waweze kwenda Europe. Ikakuwa si mbaya, tukawa release.
Sofapaka pulled out of the national team that is taking part in the Nile Basin tournament to prepare for the Continental Championship against Angola's Aviacao away in Angola.